Hapo hapo kwa habari za mahafali, ambapo hisia za furaha zilienea katika Chuo Kikuu cha Kenyatta wakati wazazi na mahafali walikusanyika pamoja kusherehekea mahafali wa 57 katika uwanja wa Graduation Square katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Hafla hii ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na gamu kuashiria mojawapo ya hatua muhimu zaidi mashinani ama maishani mwa mahafali. Mwanahabari wetu anatuarifu zaidi, huyu ni Beni anatuarifu zaidi.
Furaha ilitanda katika nyuso za wazazi wakifurahia kuona watoto wao wakiingia katika hatua mpya ya maisha. Kwa mahafali siku hiyo ilikuwa ndoto iliyotimia, ikiwakilisha miaka ya kazi ngumu na kujitolea ambayo hatimaye imezaa matunda. Mahafali walishukuru familia zao, walimu na marafiki. Wengi walitumia fursa hiyo kuonyesha shukrani zao za dhati kwa wazazi wao kwa msaada na upendo wao. Sherehe ya kuhitimu masomo haikuwa tamasha la kitaalamu, bali pia ni sherehe ya umoja, ushirikiano na ushindi wa pamoja.
Teaching and researching was easy because some of the students are my research assistants. I teach and research on the same thing, so I was learning quite a lot from the students, which really made me move faster. Challenges are there, especially with literature. Normal life challenges, they have to be there, but they shouldn't make you give up. They should fuel you to even work harder. But books and all that had a lot of challenges, but thanks to my supervisors, Professor Mugubi and Dr. Shapaya, they really came in handy to make sure that I got what I needed.
Furaha iliyoshuhudiwa kati ya familia na wapendwa wao waliomaliza masomo ilisababisha mtazamo usiosahaulika na mshikamano na ushindi. Wazazi walishuhudia watoto wao wakiwa wamevaa nguo za masomo, ni wakijua kuwa hatimaye wamefanikiwa. Wazazi walitafakari juu ya kujitolea na jitihada walizozifanya kufanikisha hatua hii, kuanzia kulipa ada za shule hadi kutoa msaada wa kihisia wakati wa nyakati ngumu. Juhudi zao hatimaye zilikuwa na matunda, wakikikiri kuwa kuwaona watoto wao wakizamia masomo ni mojawapo ya nyakati za fahari maishani mwao.
I'm very much happy and I'm proud of him because he has graduated. Even though he has been passing a lot of challenges, but he was a hero. He didn't give up. And I used to pray for him and encourage him to take heart and pray always that one day, one time. I used to tell him, God's time is always the best. Just keep on. And today, he has made it. And I'm very proud of him.
Sherehe hiyo ilikuwa tukio la pekee lililoashiria mwisho wa kazi ngumu na mwanzo wa fursa mpya. Wazazi pia walitazamia mambo mema yatakayokuta watoto wao wakati wanamaliza masomo. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.